Hatuwezi kuchora kwa sababu hiyo fedha haijafikiwa, lakini tuna alama za muda ambazo zinatuongoza. Kwa hiyo kabla ya kuvuka pia, mbali na kuangalia hilo eneo ambalo tumezoea kwamba tukiliona lina zile alama za pundamilia ndio tunavuka, tuangalie pia kama lile eneo ambalo tumelizoea, utaona kuna kibao chenye background ya njano, picha ni nyeusi na ufito pembeni ni mwekundu na ni cha triangle kwa maana ya cha pembe tatu. Kwa hiyo utakapokiona kile kibao kipo, basi ujue kabisa hilo eneo ni rasmi kwa ajili ya kuvuka. Kwa hiyo nilikuwa natoa mfano kwa eneo la Bwami, lakini kwa pale anaposema tutajitahidi, nashukuru amekumbusha, tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunawasiliana na wahusika ambao tuliwasiliana nao tukaweka pale Bwami ili tuweze kusogeza na hapo eneo la mnadani. Lakini bado hatuko nyuma kwenye hilo, kwa sababu kama anafuatilia vizuri ni kwamba ile mida yote ambayo tunaamini watu ni wengi wanahitaji kuvuka barabara, hasa jioni, kuanzia saa 11 jioni huwa tunaweka askari wawili pale kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo ukifuatilia kwenye aina tano za vivuko vya waenda kwa miguu, lipo eneo au kipo kivuko ambacho tunasema ni uwepo wa askari polisi. Kwa hiyo askari polisi akiwepo, aidha kwa kumwamini au kwa vyovyote utakavyoweza kuona inafaa, labda kumuomba samahani, naomba kuvuka, basi anazuia kama kuna magari, unavuka, unaendelea na kawaida. Kwa hiyo namshukuru kwa hilo, tutajaribu kufuatilia ili tuweze kuweka zile alama za muda kama za pale Bwami, lakini hatutaacha pia kuweka askari kwa sababu bado lile eneo halijakaa vizuri sana kwa ajili sasa ya watu kujiendesha wenyewe, nikimaanisha kwamba vibao vikikamilika na barabara ikikamilika kabisa, ndipo tunaweza tukaona sasa labda tutoe askari wakafanye kazi nyingine au namna gani. Lakini kwa sasa kuna hao askari wanaoweza kufanya hiyo kazi sambamba na hilo ambao nimeahidi kwamba nitalifuatilia ili zile signposted ziweze kuwekwa pale na zitumike vizuri.
Sawa, shukrani sana na imani huko ulipo umepata jibu la swali lako vyema. Sasa kuna mwingine hapa tunaye laini ya simu. Halo,
Halo,
habari ya kwako
salama kaka.
na nitokee wapi?
Unaongea na mjukuu wa Furukutu anatoka Buhoro Nyamsanze.
Karibu sana kutokea Buhoro Nyamsanze. Tunakukaribisha kwa ajili ya kuuliza swali kwa siku hii ya leo.
Asante. Mimi napenda kuuliza
Okay.
maana ajali kama hapo nani hapo unapoona soko la kwa hapo nani
Na
halo hiyo soko la nani la maharage hilo
Mm.
hapo mwina hapo ambao umesema ngo kuna ajali ya soko la nani ya magari hapo magari nyingi mabajaji,
Nadani hapo. Okay.
maana ajali unakuta zinatokea hii barabara inatoka Kabanga, unaoingilia unaenda sokoni huko nani hapo sokoni kwenye maharage,
Mm.
unakuta ajali nyingi, gari unakuta zinatoka huku kama kwenye Kitonto ni nyingi, alafu ama wametokeza hapo sokoni ya kwenye maharage unakuta ni watu wengi sana, unakuta matrafiki wamekaa huku nyuma kidogo, ikabidi wawe sehemu na mapanda njia kabisa.
Mm. Okay.
Unaposimamia mapanda njia, hata kama ni bodaboda anakimbia, akishaona askari lazima apunguze.
Mm.
Swali langu bana ni kuhusisha nani matrafiki wawe wanakaja karibu na pande za nani za kwenye makona
Okay.
hapo karibu na soko, maana ajali ziko hapo karibu na mabajaji, wanapopaki mabajaji unakuta kila mtu anatoka na bajaji, aangalie gari inatoka wapi, unakuta wanaenda kila ovyo ovyo tu, unakuta wanaleta ajali.
Okay.
Asante wa ndugu zangu, ndio huo.
Sawa, shukrani sana. Na yeye amekumbushia kwamba matrafiki ambao ni watu wa usalama barabarani wakae sehemu za makona. Aidha ninyi pia, mimi nichukue swali tu moja kwa moja hapa kwake, kwa sababu aidha yeye ameona ni maelezo ya kueleza.
Yeah.
Nitachukua hapo swali nitaliuliza, tumsikie kwanza hoja. Laini ya simu, halo.
Halo. Halo.
Habari ya kwako
Salama salama.
na nitokea wapi?
Unaongea na Michael Kiwavi maarufu kwa jina ya Taka Moyo.
Karibu sana kwa swali.
Mimi swali ni hususani hao mabodaboda wa pikipiki za tairi tatu maarufu kwa jina la bajaji
Mm.
wana tabia ya kusimama pasipo kutoa tahadhari ya kuonyesha wanasimama, hususan pale wanapoona abiria, maana wale majamaa wenyewe macho yanaenda yako nje nje, wanaangaza angaza.
Mm.
Akiona abiria kama mpigaji mkono ni kukunja kona hapo hapo, anapaki.
Okay.
Sasa mtu akiwa nyuma yake, akiwa yeye hana taarifa kwamba huyu wa mbele yuko na paki inakuwaje? Mimi ile yoga saa nyingine nashindwa kuelewa.
Mm.
Akiona bajaji yake, akiona abiria ghafla tu ni kukunja tu kona, wala haingia hata pembeni, ni kukunja tu kona kidogo na paki ghafla bila kutoa ishara kwamba yuko anasimama, yuko anafanyaje. Wale nao kuna kidogo na mimi nashindwa kuelewa. Mimi swali yangu ni hilo, wanisaidie.
Mm.
Eh.
Sawa, shukrani sana, yuko hapa kujibu mheshimiwa, karibu kwa swala ambalo umeweza kuulizwa vyema hapa.
Ya, asante, nashukuru na ni mtazamo mzuri ambao umeuona, sababu mbali ya hilo ambalo amesema kwamba wanasimama bila tahadhari au bila ishara, lakini kuna ile la kufanya U-turn pia wanalifanya sana hawa watu. Kwa hiyo mtazamo